Vipi mtazamaji wa kipindi cha Golf Update, karibu kwenye kipindi cha gofu siku hii ya leo. Na kama tunavyojua kwamba tuko mbioni kuelekea kwenye mashindano ya Waitara Trophy yatakayofanyika hapa hapa katika klabu ya gofu ya Lugalo tarehe 31. Lakini bado tunaendelea kusikia maoni ya wachezaji mbalimbali juu ya mashindano hayo yajayo.
Kwa majina naitwa Frank John Sindano, ni mchezaji wa gofu wa Lugalo Golf Club. Kwa sasa hivi tunajiandaa na mashindano ya mkuu wa majeshi mstaafu General Waitara, kombe lake lijulikanalo kama Waitara Trophy, ambayo itafanyika tarehe 31. Kwa hiyo sasa hivi tunaendelea na mazoezi kwa ajili ya kuja kukabili mchezo, maana mchezo huu utakusanya wachezaji wengi na kutoka vilabu vingi hapa Tanzania na nje ya nchi, ikiwa kama Arusha, Gymkhana, Moshi, TPC, Zanzibar, Mufindi, Morogoro. Kwa Dar es Salaam hapa pia kuna Gymkhana Club. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaendelea na mazoezi kwa ajili ya kukabiliana na mchezo, maana tuko tayari kombe kwenda katika klabu nyingine. Ndio maana tunazidi kupambana na hili jua ili tuweze kulibakiza kombe la muasisi wetu wa uwanja.
Oh.
Ni hayo tu.
Na nini tofauti ya mashindano ya Waitara Trophy na mashindano mengine yaliyopita?
Mashindano yote yana uzito wake, maana kila shindano lina maana yake. Ukienda kuangalia Lugalo Open ni shindano linaloashiria ufunguzi wa uwanja. Ukienda kuangalia kombe la mkuu wa majeshi, kuna kombe la Waitara Trophy, kuna kombe la mwenyekiti. Kwa hiyo ni mashindano ambayo yamewekwa makubwa kwa ajili ya kuendeleza zaidi mchezo wa gofu.
Kwa jina naitwa Halidi Ramadhani, ni mchezaji wa Lugalo Golf Club.
Umejiandaje na mashindano ya Waitara Trophy?
Kwa mashindano nimejiandaa vizuri, sababu kila siku tuko hapa na tunafanya mazoezi kwa ajili ya hayo mashindano.
Na unazungumziaje ushindi wako wa CD au mchezo wako kiujumla kwenye mashindano ya CDF Trophy, na unaahidi nini kufanya kitu kwenye mashindano ya Waitara Trophy?
Kwanza kabla hapo, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa mashindano hayo nilipenda kufanya vizuri, lakini sikufanya vizuri kwa vile kitu ambacho nakihitaji nifanye vizuri zaidi, lakini kwa mashindano hayo najipanga vizuri ili nizidi nijafanya vizuri, nizidi kufanya vizuri zaidi.
Okay, mtazamaji, kama ulivyosikia kwamba wanaendelea na mazoezi yao vizuri, kwa hiyo cha kuwashauri tu wachezaji wote kutoka klabu zote hapa nchini, Gymkhana, TPC na klabu nyingine zote Zanzibar, wachezaji wote mnapewa taarifa ya kujiandaa vilivyo, kujinoa, kwa sababu kila mchezaji yuko tayari kwa ajili ya fighting ya Waitara Trophy. Niwatakie tu wakati mwema, endelea kufuatilia kipindi cha Golf Update hapa hapa katika channel yako ya Medani TV. Ulikuwa nami Vicky kutokea Medani TV.
Golf Tanzania.